Pamoja na familia yangu. Bwana Yesu asifiwe. Pia namshukuru Mungu ni kwa ajili ya uzima wa jamii ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Pia namshukuru Mungu ni kwa ajili ya neema hii ambayo amenipa mchana wa leo ili kulileta neno lake kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Aliko Yesu. Hiyo basi naomba tukatulie ili tukaweze kulisikia neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aliko Yesu.
Amen.
Nataka tukazungumze kuhusu Wafilisti na wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aliko Yesu.
Amen.
Tutaangalia hao watu aina mbili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wafilisti na wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aliko Yesu.
Amen.
Hiyo basi naomba msomaji mzuri akaweze kusoma Samueli wa kwanza 17. Tasoma tu pale pale mpaka pale nitakapokuambia imetosha. Bwana Yesu asifiwe. Ni mistari mingi kidogo, lakini tusichoke, tusikize. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Samueli wa pili.
Samueli wa kwanza
Samueli ni wa kwanza. Samueli wa kwanza kuanzia 17.
17.
Samueli wa kwanza 17 kuanzia hapo moja. Nitasoma habari hizi kwa jina la Yesu. Wakati huo Wafilisti walifanya majeshi yao kwa vita, nao wakakusanyika huko Soko ulio mji wa Yuda, wakatua katika soko la Ezeka katika Efes Damimu. Naye Sauli na watu wa Israeli wakakusanyika, wakatua katika bonde la Ela, nao wakapanga vita juu ya hao Wafilisti. Wafilisti wakakusanyika juu ya mlima upande huu, na Waisraeli wakakusanyika juu ya mlima upande huu, napo palikuwa na hilo bonde katikati. Ndipo akatoka shujaa katika kambi ya Wafilisti aliyeitwa Goliathi wa Gathi, ambaye urefu wake ulikuwa mikono 6 na shibiri 1. Alikuwa na chepeo ya shaba kichwani, tena amevaa dirii ya shaba, na uzani wake wa dirii ya shaba ulikuwa shekeli 5,000 ya shaba. Tena amevaa mabamba ya shaba miguuni mwake, naye alikuwa na mkuki wa shaba kati ya mabega yake. Na mti wa fumo lake ulikuwa kama mti wa mfumaji, na kichwa cha mkuki wake kilikuwa shekeli 600 za chuma uzito wake. Na mtu aliyechukua alichukua ngao yake akamtangulia, naye akasimama akapiga kelele majeshi ya Israeli akawaambia, mbona mmetoka kupigana vita? Je, mimi si Mfilisti na ninyi ni watumishi wa Sauli? Jichagulieni mtu akanishukie mimi. Kama akiweza kupigana nami na kuniua, sisi tutakuwa watumwa wenu. Nami nikishinda yeye na watumwa, ninyi mtakuwa watumwa wetu na mtakuwa watumwa wetu. Yule Mfilisti akasema, nayatukana leo majeshi ya Israeli, nipeni mtu tupigane. Basi Sauli na wana wa Israeli waliposikia maneno hayo ya Mfilisti, wakafadhaika na kuogopa sana. Basi Daudi alikuwa na mwana yule Mwefrati wa Bethlehemu ya Yuda aliyeitwa jina lake Yese, naye huyo alikuwa na wana wanane, na yeye mwenyewe alikuwa mzee siku za Sauli na mkongwe miongoni mwa watu. Nao wale wana watatu wa Yese walikuwa wakubwa, walikuwa wamefuatana na Sauli kwenda vitani. Na majina yao wanawe watatu waliokwenda vitani walikuwa ni haya: mzaliwa wa kwanza Eliabu, na wa pili Abinadabu, na watatu Shama. Naye huyo Daudi alikuwa mdogo wa wote, na hao watatu walikuwa wakubwa wa kufuatana na Sauli. Basi Daudi alikuwa akienda kwa Sauli na kurudi ili awalishe kondoo za baba yake huko Bethlehemu. Naye yule Mfilisti akakaribia asubuhi na jioni, akajitokeza siku 40. Ndipo Yese akamwambia Daudi mwanawe, haya Sasa uwachukulie ndugu zako efa yabisi na mikate hii 10, ipeleke upesi kambini kwa ndugu zako. Akampelekea akida wa jeshi yao jibini huko hizi 10, akawaangalie na hali wa hali gani, kisha uniletee jawabu yao. Basi Sauli na watu wake wote wa Israeli walikuwa katika bonde la Ela wakipigana na Wafilisti. Daudi akaondoka asubuhi na mapema akiwaacha kondoo pamoja na wachungaji, akavitwaa vitu vile akaenda kama Yese alivyomwamuru, akafika penye magari. Wakati lile jeshi walipokuwa wakitoka kwenda kupigana, walipiga kelele za vita. Nao Waisraeli na Wafilisti wakapigana, samahani, wakajipanga. Jeshi hili lilikabili jeshi hili. Basi Daudi akaviacha hivyo vyombo vyake katika mkono wa mlinda vyombo, akalikimbilia jeshi, akafika akawasalimu ndugu zake. Hata alipokuwa akisema nao, kumbe yule shujaa alitoka, yule Mfilisti wa Gathi, jina lake Goliathi, alitoka katika jeshi la Wafilisti, akasema maneno yale yale, naye Daudi akayasikia. Na watu wote wa Israeli walipomwona yule mtu wakakimbia, wakaogopa sana. Watu wa Israeli wakasema, je, mmemwona mtu huyu aliyepanda huko? Hakika ametokea ili awatukane Israeli. Basi itakuwa mtu yule atakayemua mfalme atamtajirisha kwa ujira mwingi, naye atamoza binti yake na kuifanya mbari ya baba yake kuwa huru katika Israeli. Daudi akaongea na watu waliosimama karibu, je, atafanyiwaje yeye atakayemua Mfilisti huyu na kumwondolea Israeli aibu hii? Maana Mfilisti huyu asiyetahiriwa ni nani hata awatukane majeshi ya Mungu aliye hai? Nao watu wakajibu vivyo hivyo wakisema, ndivyo atakavyofanyiwa mtu huyu atakayemua. Naye Eliabu mkubwa wake alisikia hapo alipoongea na watu, na hasira yake Eliabu ikawaka juu ya Daudi, akasema, mbona wewe umeshuka hapa na kondoo wale wachache umemwachia nani kule nyikani? Mimi nakujua kiburi chako na ubaya wa moyo wako, maana umeshuka ili upate kuvitazama vita. Naye Daudi akamjibu, je, mimi nimekosa nini sasa? Je, si neno kubwa hilo? Naye akamgeukia ili kumwelekea mtu mwingine, akasema naye jinsi ile ile, na watu wakamjibu tena jinsi ile ile kama ya kwanza. Na maneno hayo yaliyosema na Daudi yalisikiwa, watu wakamweleza Sauli, naye akatuma mtu kwenda kumuita. Daudi akamwambia Sauli, asizimie mtu moyo yeyote kwa ajili ya huyu. Mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana na Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, huwezi wewe kwenda kumwendea Mfilisti huyu kupigana naye, maana wewe ukijana tu na huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake. Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo wa baba zake, na alipokuwa akija simba au dubu, akamkamata mwanakondoo wa lile kundi, mimi hutoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake, na akinirukia humshika ndevu zake, nikampiga, nikamuua. Mtumishi wako alimuua simba na dubu pia, na huyu Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wa hao, kwa sababu ametukana majeshi ya Mungu aliye hai. Daudi akasema, Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, enenda na Bwana atakuwa pamoja nawe. Ndipo Sauli akamwambia Daudi, ndipo Sauli akamvika Daudi mavazi yake ya vita, akamtia chepeo cha shaba kichwani, akamvika dirii. Naye Daudi akajifunga upanga juu ya mavazi yake, akajaribu kwenda, maana alikuwa hajawahi. Daudi akamwambia Sauli, siwezi kwenda na vitu hivi, maana sikuvijaribu.
Basi Daudi akavivua, akaichukua fumo yake mkononi, akajichagulia mawe laini matano katika kijito cha maji akayatia katika mfuko wa kichungaji aliyokuwa nao, maana ni mkoba wake, na kombeo lake alikuwa nalo mkononi mwake. Akamkaribia yule Mfilisti. Yule Mfilisti naye akamsongelea Daudi na kumkaribia, na mtu yule aliyechukua ngao yake akamtangulia. Hata Mfilisti alipotazama huku na huku, akamwona Daudi, akamdharau kwa kuwa ni kijana tu mwekundu, tena ana sura nzuri. Mfilisti akamwambia Daudi, je, mimi ni mbwa hata umenijia kwa fimbo? Mfilisti akamlaani Daudi kwa miungu yake. Mfilisti akamwambia Daudi, njoo huku kwangu, nyama yako nitawapa ndege wa angani na wanyama wa mwituni. Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliyemtukana. Siku hiyo neno la Bwana, siku hii ya leo Bwana atakutia mkononi mwangu, nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako, nami leo nitawapa ndege wa angani na wanyama ndege wa angani wanyama wa nchi mizoga ya majeshi ya Wafilisti, ili kwamba dunia nzima wajue kuwa yuko Mungu katika Israeli. Nao jamii ya watu wote pia wajue kwamba Bwana huokoa kwa upanga. Bwana huokoa kwa upanga wala kwa haokoi kwa upanga wala kwa mkuki, maana vita ni vya Bwana, naye atawatia ninyi mikononi mwetu. Ikawa hapo Mfilisti alipojiinua, alienda akamkaribia Daudi. Ndipo Daudi naye akapiga mbio, akalikimbilia jeshi lile, akakutane na yule Mfilisti. Daudi akatoa mkononi mwake mfuko, akatwaa humo jiwe moja, akalitupa kwa kombeo lake, akampiga Mfilisti katika kipaji chake cha uso. Jiwe hilo likamwangukia kipajini, akaanguka chini kifudifudi. Hivyo Daudi akashinda yule Mfilisti kwa kombeo na jiwe, akampiga Mfilisti akamuua. Walakini Daudi hakuwa na upanga mkononi mwake. Ndipo Daudi akapiga mbio akasimama juu ya Mfilisti, akautwaa upanga wake akaufuta alani mwake, akamua, akamkata kichwa kwa upanga huo. Nao Wafilisti walipoona ya kuwa shujaa wao amekufa, wakakimbia.
Amen. Amen. Tosha.
Asante.